Kuna nguvu katika kuendelea. Kuna nguvu katika kuendelea. Biblia inasema nao walipoendelea, walipotazama, walikuta jiwe limeondolewa, na sio tu kuondolewa, limeondolewa mbali malangoni pa kaburi. Halikuweza tena kubaki kwa kuwa waliendelea mbele. Saa nyingine utaomba na vitu havitokei, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Kuna vitu kwenye maisha havihitaji siku moja. Kuna vitu kwenye maisha havihitaji wakati mmoja. Kuna vitu kwenye maisha vinahitaji uwezo wa kuwa na uendelevu. Songa mbele. Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena, Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvilingishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvilingishwa, nalo lilikuwa ni kubwa mno. Na hilo ndiyo neno la Bwana. Ninampenda Yesu kwa sababu Yesu ni msabato. Bwana Yesu asifiwe. Na familia yake pia ni wasabato. Biblia inasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu mama yake na Yesu, Mariamu Magdalena pamoja na Salome walikwenda kununua manukato baada ya sabato kupita. Ina maana familia nzima ya Yesu walikuwa ni wasabato. Amen. Walipoenda kununua manukato, wakaenda kulala ili waje wampake Yesu. Biblia inasema hata alfajiri na mapema, Biblia nyingine inasema kungali giza bado, waliamka wanawake hao ili wakampake Yesu mafuta. Waliamka asubuhi na mapema, na Biblia inaposema alfajiri inamaanisha saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Saa 10 wanawake wameamka, afu kuna mwanaume bado amelala. Saa 10. Saa 10 alfajiri na mapema wameamka wanawake. Mawakili wa Mungu, kitu ambacho ni faida kubwa katika maisha yetu ni utunzaji mzuri wa muda. Na ukiwa unatamani siku yako iwe productive, yani iwe na faida kwako, ni lazima uwahi kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwahi kuamka asubuhi na mapema. Wale ambao wanatazama kupitia YouTube, kuna video yangu inaitwa mambo ambayo unapaswa kuyafanya asubuhi na mapema. Unaweza ukabonyeza linki hapo juu, itakufikisha mahali pale ambapo itakupatia mambo ambayo unapaswa kuyafanya asubuhi na mapema. Hawa wanawake wameacha shuka asubuhi na mapema ili waweze kuianza siku pamoja na Yesu. Mawazo yao ni kwenda kwa Yesu. Haleluya. Nikutie moyo hata wewe ambaye unasikia hapa kutoka viwanja vya Salasala. Kama unataka kufanikiwa vyovyote vile, kiroho, kifamilia, lazima uanze siku yako alfajiri na mapema. Biblia inasema hawa wanawake walianza kunyanyuka giza likiwa bado, giza likiwa bado, kutoka sehemu ambayo walikuwa wanakaa Galilaya kwenda mpaka makaburini. Ilikuwa ni mwendo, nilikuwa nikijaribu kuangalia, ilikuwa ni mwendo upatao kama kilomita 7 kuelekea 6 kuelekea 7. Kwa hiyo tunachukua kama 7, kama kilomita 7. Na kumbuka wanaenda kwa mwendo ambao zamani hizo usafiri ambao walikuwa wanatumia ni kama punda. Ilikuwa ni hatari kwa sababu kumbuka ni jinsia ya kike, ni jinsia ya kike, alafu hawakuogopa kwenda kaburini, hawakuogopa kwenda sehemu hiyo kungali giza. Kumbuka ni wanawake.
Yawezekana wangekutana na wanaume wasio na akili, wangewafanyia vitendo vibaya, lakini hawa wanawake wakawa na uthubutu, wakanyanyuka, wakaacha usingizi, wakasema ni giza lakini tutakwenda. Watu waliofanikiwa kwenye maisha ni wale ambao hawaogopi. Ni wale ambao hawaogopi, wana moyo wa kuthubutu. Haijalishi ni giza, tutatekwa, tutaenda. Haijalishi ni giza, tutafanyiwa vitendo vya kikatili kijinsia, tutaenda. Ni watu ambao wamechagua kuthubutu kufanya mambo ya maisha. Watu waliofanikiwa ni wale ambao wana uwezo wa kuthubutu katika maisha. Hata mambo ya imani, watu waliofanikiwa ni wale ambao saa nyingine wanaacha kuangalia jamii itawaonaje, wanaacha kuangalia familia zitawaonaje, watakuwa tayari katika kuthubutu imani ambayo wako nayo. Wanawake hawa wakaondoka alfajiri na mapema. Biblia inasema walikuwa wamebeba manukato kwenda kumpaka Yesu. Sasa nikawa najiuliza, haya manukato ambao walinunua yalikuwa yana thamani gani? Nikagundua fedha ambayo ilikuwa inatumika wakati huo ilikuwa inaitwa dinari, ambayo manukato haya ni dinari 300. Dinari 300 ukizibadilisha kuwa fedha ya sasa hivi ya Tanzania unapata ni 2,300,000. 2,300,000. 2,300,000. Wanawake hawa walikuwa nazo 2,300,000 miaka ya 2000 iliyopita wanawake hawa walikuwa nazo. Ngoja nipause kidogo. Watoto wa Mungu, familia ya Yesu, tafuta fedha. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta fedha. 2,300,000 mwanawake ndio walikuwa nayo miaka 2000 iliyopita. Na hii kumbuka, ni wanawake ambao sio tu wanawake wa kidunia, ni wanawake ambao wamejazwa na Roho wa Mungu, ni wanawake ambao wana Mungu ndani yao. Wakristo wengi leo wanaimba nyimbo zinazosema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Niwaambie wapendwa, kabla ya kuangalia matajiri walioshindwa kwenye Biblia, kuna matajiri waliofaulu kwenye Biblia. Mojawapo ni familia ya kina Yesu. Imagine 2,300,000. Halafu hiyo ni ya kununua manukato ya kwenda kupaka mwili. Yaani na maana ni hela ya kutupa. Unayo au inasoma songesha? Ni ombi langu kwamba Mungu akuinulie mambo yako ya kiuchumi, uwe na fedha kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na fedha kwa ajili ya Yesu, sio fedha kwa ajili ya kututunishia misuli Instagram. Uwe na fedha kwa ajili ya Yesu. Wakanunua manukato ya thamani. Kwa hiyo kumbuka, njiani wana kitu cha gharama. Hawakuogopa kwamba mafuta tulionayo ni ya gharama kiasi kwamba tunaweza tukatekwa, tukanyang'anywa kitu cha thamani. Lakini hawa wanawake wakadea, wakasema tutaenda, tutathubutu, tutaenda, tutaenda hivyo hivyo, tutaenda, haijalishi tutatekwa, haijalishi tutachukuliwa kitu, lakini tuko tayari kwenda kwa ajili ya Yesu. Nikwambie watoto wa Mungu, thubutu kwa ajili ya Yesu. Na unapothubutu, mwambie Mungu akupatie uongozi wa Roho wake Mtakatifu ili wakutie moyo katika kuthubutu kwako. Wanawake wakaanza safari. Ghafla wakaanza kuulizana wao kwa wao. Biblia inasema, ni nani atakayetuondolea jiwe malangoni pa kaburi? Ni nani atakayetuondolea jiwe mlangoni pa kaburi? Kumbuka, lengo lao ni kuingia kaburini ambapo Yesu yuko ndani, lakini huyu Yesu ambaye yuko ndani ya kaburi amefunikiwa jiwe pale mlangoni, Lakini sio tu jiwe, amewekewa askari wa Kirumi, makomando wa wakati huo. Kumbuka Yesu wakati anauawa mpaka anazikwa, alibeba jina la kwamba huyu ni mfalme. Kwa hiyo alikuwa ni kama ni mpinzani wa serikali. Kwa hiyo hata wale maaskari waliomlinda walikuwa ni makomando wa Kirumi, askari 100 ambao walikuwa wanalinda Yesu. Kwa hiyo kulikuwa kuna makomando, alafu kulikuwa kuna jiwe. Kuna vikwazo vya aina mbili. Moja ni jiwe, alafu mbili wale walinzi walioko pale. Lakini swali la hawa wanawake katika ile fungu la 3 la Marko 16, hawa swali lao wanauliza ya kwamba wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe malangoni pa kaburi? Swali la hawa wanawake, wanawatoa wale maaskari, alafu wanaulizana ni nini jiwe, ni nani jiwe atakayeliondoa? Hawaweki watu, lakini swali lao liko kwenye vitu. Wanawake hawa hawajiulizi kuhusiana na askari, ila wanajiuliza kuhusiana na mawe. Nikwambie, wanawake hawa wanatutia moyo mimi na wewe. Kuna saa tunapaswa kuacha kuangalia watu kama vikwazo. Kuna saa tunapaswa kuacha kuangalia watu kama changamoto. Kuna saa tunapaswa kuwafumbia watu macho ili tuangalie jiwe. Halo, naongea na yule mtu ambaye anasema, unajua pasta, mimi ningefanikiwa kama baba yangu na mama yangu wangenipeleka shule nzuri. Baba na mama wamekuwa ni kikwazo. Pasta, mimi ningefanikiwa kama endapo mme wangu na mke wangu wangefanya 1 2 3. Pasta, mimi ningefanikiwa endapo kama watoto wangu wangenifanyia 1 2 3. Pasta, mimi ningefanikiwa endapo serikali ingenifanyia 1 2 3. Pasta, mimi ningefanikiwa kiroho endapo mchungaji wangu angenifanyia 1 2 3. Yaani kuna watu siku zote wao wanatoa lawama kwa watu, kuanzia kwa wazazi, mazingira, shule, walimu, wachungaji, jamii. Anasema mimi pasta ningeendelea lakini yawezekana sina wateja. Mimi yawezekana pasta ningeendelea lakini sina mentor. Pasta, yawezekana mimi ningeendelea lakini kwa sababu sina mtu. Lakini wanawake hao wanatufundisha kuna saa unapaswa ufunike kabisa macho yako kuangalia watu kama kikwazo, alafu uanze kutafuta mawe. Kuna saa unapaswa kuondoa maadui kama vikwazo, alafu watafute watu wanaoitwa mawe. Usiwachukulie watu kama vikwazo. Kule Malinyi kuna mchungaji mmoja ambaye aliweza kwenda kufanya kazi huko zamani. Huyu mchungaji akafika nyakati hizo kulikuwa kuna ushirikina kweli. Kwa hiyo amefika pale anapiga injili na mke wake na mtoto mdogo. Usiku wanakuja wachawi kwa mchungaji. Mchungaji amepakua chakula, anajiandaa kula, chakula kinanyanyuliwa afu huoni watu. Kumbuka ni kwa mchungaji hapo. Siku nyingine mchungaji anatamani kuimba nyimbo za Kristo. Katikati ya nyimbo watu wanacheka yani. Kumbuka huko kwenye ibada na yeye ni mchungaji eh? Kimsingi dhiaka zilikuwa ni nyingi. Siku nyingine mchungaji analala anakuta yuko nje. Hivi wewe ni mchungaji umelala alafu uko nje, utaenda kusema kanisani? Na wewe ndio kiongozi wa kiroho. Mchungaji aliahirisha kazi, akarudisha kazi kule Morogoro ofisini. Akasema kuanzia leo mimi haya mambo ya kichungaji kama ndio hivi, mimi hapana. Akaachana na uchungaji. Conference ikatoa tangazo. Ikasema jamani, kuna kituo huku Malinyi cha nafasi ya kuchunga Global Mission. Na yoyote ambaye atakuwa tayari kuchunga eneo hili, kwa sababu conference leo wanajua show iliyoko huko wakati huo, wakasema tunampandishia dau, hatalipwa kama wengine wa Global. Basi akaja mwinjilisti mmoja kutoka Kibidula, yuko makini kabisa.
Naye amemaliza, ana ndoa changa na mtoto wake mdogo na mke wake. Wakaenda kupiga kazi. Wanafika wanapiga kazi, piga kazi, piga kazi. Mambo yanaendelea, uchawi unaendelea. Wachawi wanaendelea kucheka pale kwa pasta, wachawi wanaendelea kumwaga michanga kwenye chakula kwa pasta, wachawi wanaendelea kuwalaza nje kwa pasta. Lakini huyu pasta haoni wachawi kama vikwazo, anaendelea kuchapa mzigo. Kila siku anaenda anatembelea, kila siku anaenda anahubiri, atafanya majukumu yake yote ya kichungaji. Lakini na wao hawakomi. Wakasema huyu jamaa aliyekuja sasa hivi hakomi. Sasa wakakaa wakasema tunaenda kumpiga pigo la mwisho, pigo la mwisho. Kikao kikakaa. Wakaja usiku kwa huyu mchungaji. Wamefika usiku, pastor amelala na mke wake na mtoto mdogo kwenye kitanda kimoja. Mtoto alikuwa ni mdogo. Pastor akaja kutaaruki kwamba kitanda kimenyanyuliwa, alafu haoni waliokinyanyua. Yaani kitanda kinaelea angani angani. Alafu haikutosha tu, kitanda kikaanza kupelekwa hivi kama kinataka kurushwa. Kiko angani angani, kinapelekwa kama kinataka kurushwa, kinarudishwa kama wana kiswim hivi. Pastor akamwambia, mke wangu, hebu nyanyuka kidogo. Nyanyuka kidogo tuombe. Pastor akaomba ombi moja zuri. Nadhani ni ombi moja kati ya maombi moja ambayo nimewahi kuyasikia mazuri pamoja na hili. Pastor akaomba akasema, Mungu, ninakushukuru kwa sababu unalipa fadhila. Mimi wakati nimezaliwa, siku niliyozaliwa ndio mama yangu alifariki. Na baba yangu alipompa mimba mama yangu alimkataa mama yangu. Kwa hiyo mimi sikuwahi kujua baba yangu siku zote za maisha yake. Na hivyo nikalelewa kwa tabu, kwa shida, sio kama watoto wengine waliolelewa kwa raha. Sikuwahi hata kudekezwa kama watoto wengine. Sikuwahi kupata mapenzi kama watoto wengine. Ila leo nashukuru kwa sababu Mungu unalipa fadhila. Yaani mimi leo nikiwa na mtoto na mke, umetuma watu usikuja kutubembeleza kitandani. Ninakushukuru. Sasa wapatie nguvu za kutubembeleza mpaka asubuhi. Katika jina la Yesu, amina. Swali, ungekuwa ni mchawi ungeendelea? Wapendwa, kuna saa tufute watu kama vikwazo. Tufute watu kama vikwazo. Tufute watu kama matatizo. Sikia, asingelikuwepo Farao asiyemjua Yusufu, Israeli ingeendelea kukaa katika nchi ya utumwa, na huku inapaswa ikae katika ile nchi ya maziwa na asali. Na ndiyo maana Mungu anasema katika Mithali 16 fungu la 4, Biblia inasema Mungu amefanya vitu vyote kwa kusudi lake. Mungu amefanya kusudi vitu vyote kwa makusudi maalum. Sikia, Mithali inasema hivi. Mithali 16 fungu la 4, Biblia inasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, na hata wabaya kwa siku ya ubaya. Nani amefanya? Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa kusudi la ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine shukuru kwa ajili ya watu wabaya, kwa sababu hao ndio wanakupeleka nchi ya ahadi. Wanawake hawa hawajiulizi kuhusiana na watu. Watu kama kikwazo walishafuta kwenye maisha yao. Wanajiuliza kuhusiana na jiwe. Wanasema ni nani atakaye tuondolea jiwe ili tuingie tumpake Yesu mafuta, kusudi letu liwe limetimia. Ni nani atakayetuondolea jiwe Inafika saa unapaswa uache kutazama watu kama kikwazo, alafu unapaswa ujiulize, ni nani atakayeniondolea uvivu wangu? Ni nani atakayeniondolea uchoyo wangu? Ni nani atakayeniondolea kiburi changu? Ni nani atakayeniondolea udhaifu wangu? Yaani kuna saa unapaswa uondoe watu wengine, mazingira, alafu uanze kuangalia jiwe lililopo. Inawezekana jiwe ni muda ambao umekuacha, ndio uanze kujiuliza ni nani atakayetuondolea jiwe malangoni. Kumbuka, malango ndiyo sehemu ambayo pakifunguliwa unaweza kufika pale ambapo unataka kuingia. Malango yamefungwa na jiwe. Ni kama Mariamu Magdalena anasema, mimi ninaweza kuamudu hawa maaskari 100, tunaweza tukawamudu tukawatoa, lakini jiwe nani atakayetuondolea? Nikwambie, jiwe ni tatizo ambalo liko ndani yako. Saa nyingine mahusiano yanaweza yakawa yanaharibika kila siku, kila siku. Yaani wewe una huyu mliachana naye, sababu ni ile ile ambayo mmeachana na huyu, sababu ni hiyo hiyo ambayo umeachana na huyu, sababu ndiyo hiyo hiyo ambayo hata huyu mna mgogoro naye. Ni nani atakaye kuondolea hiyo roho ya kukataliwa? Ni nani atakaye kuondolea? Ofisi hii unaenda unaacha kazi kwa sababu hiyo, ofisi nyingine kwa sababu hiyo, ofisi nyingine kwa sababu hiyo, ofisi nyingine kwa sababu hiyo. Wewe ndio wa kugombana, marafiki unagombana nao, kanisani unagombana nao, nyumbani ndugu zako unagombana nao. Ni nani atakaye kuondolea jiwe la roho ya kukataliwa? Ni nani atakayetuondolea jiwe malangoni pa kaburi? Wanawake hao wanajiuliza swali ambalo kiukweli ni la muhimu sana, lakini swali lao limejengwa katika uzoefu. Kwa sababu Yesu wakati anataka kumfufua Lazaro, Yesu alituma mitume akasema, muondoeni jiwe. Muondoeni jiwe ili nimfufue Lazaro. Si Yesu ana nguvu? Yesu ana uwezo wa kusema jiwe toka, Lazaro njoo. Lakini Yesu aliwahi kufanya kwamba liondoe jiwe alafu mimi nifufue Lazaro. Maana yake Yesu anafundisha nini? Kuna kitu ambacho mimi na wewe tunapaswa kufanya ili Lazaro awe hai. Kuna watu wanamwomba Mungu afufue Lazaro, wa kusema Bwana fufua Lazaro, Bwana fufua Lazaro, lakini una kazi ya kuondoa jiwe. Ndio maana akasema ile Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, tafuta, tafuta, tafuta nanyi mtaona. Kuomba ni kazi ya kuomba, alafu mbingu zinakupa. Kutafuta ni kazi yako. Bisheni, bisheni, milango sawa itafunguliwa, lakini kubisha ni kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikwambie hivi, Mungu hawezi kukutumia hela kwenye akaunti yako. Mungu atakubarikia kazi ya mikono yako. Utamwomba Mungu mke akupatie mke mwema na mme mwema, Mungu hawezi kukutongozea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ina maana una kazi ya kufanya, una kazi ya kuondoa jiwe ili ufike pale Lazaro alipo. Anasema ni nani atakaye tuondolea jiwe? We dada, unaomba kila siku, Mungu nipatie mwanaume anayekucha Mungu katika dunia hii ambayo wanaume wote wamekuwa mbwa. Nipatie mwanaume anayekupenda Yesu. Sasa mwanaume anayempenda Yesu, kaa basi mkao wa kupendwa na mwanaume anayempenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jimbishe kwaya sala sala, hata una sauti umo tu. Oh. Unakuja na kufungua maombi ya Jumatano, Ijumaa huko, juma la maombi huko, hauelewi, lakini umo unatafuta tu mwanaume anayempenda Yesu. Haleluya. Hey, Sasa unaomba mwanaume, unaomba Mungu akupatie mwanaume anayempenda Yesu, alafu umeshindwa YouTube. Hata hapo unaangalia YouTube, utampata YouTube. Basi angalia hata wanao comment, labda yupo. Maana yake ni nini? Tuna sehemu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna sehemu ya kufanya. Anasema mliondoe jiwe. Nao wanawake wakakumbuka huu uzoefu kwamba Mungu huwa anatenda kwa kushirikisha na sisi hatuwezi kuondoa jiwe. Nikajua kumbe hili jiwe lilikuwa ni kubwa. Nikafanya utafiti, hili jiwe lilikuwa lina size gani? Nikagundua lilikuwa lina tani 2. Tani 2 wasingeweza kusukuma wanawake watatu. Tani 2 wasingeweza kuondoa wanawake watatu. Na hivyo ndio maana wakasema, hivi Petro yuko wapi? Hivi Yohana yuko wapi? Hivi wale kina Bartholomayo wako wapi? Sasa wakati Yesu amekufa, nguvu zake zimeisha, amefunikwa, amelala kuwa mfu. Yesu aliyokuwa anafuatwa na watu 5,000, Yesu ambaye alikuwa na wanafunzi 70, Yesu ambaye alikuwa na wanafunzi 50, Yesu ambaye alikuwa na wanafunzi 12, Yesu ambaye alikuwa ana wanafunzi watatu ambao wanapendana naye, hapa wamemwacha. Unajua kuna saa kwenye maisha utagundua marafiki wa kweli au watu wa karibu pale ambapo nguvu zako zimeisha. Wakati Yesu anafanya miujiza, anawapatia chakula, walikuwa wengi, wanakuja wengi. Lakini sasa Yesu hana uwezo wa kutoa mkate, hana uwezo wa kufanya muujiza. Hata waliompenda walikimbia, hata wale wanaume waliomwambia tutakuwa pamoja na wewe, nao walimwacha. Mpendwa, kuna watu wanatuheshimu ni kwa sababu tuna wazifa, kwa sababu tuna vyeo, kwa sababu tuna pesa. Wewe usije ukajigamba, oh, mimi napendwa. Unapendwa tu kwa sababu una fedha, kwa sababu unavyo, kwa sababu una dhamana fulani kwenye maisha. Nikwambie, ile saa ambayo uko chini ndio utajua tabia za watu. Na wewe unayepitia uzoefu kama huu, watu walipokuacha baada ya vitu kuporomoka katikati ya maisha yako, nikutie moyo, kuna saa Mungu huwa anapindua meza. Wanaume wanakuwa wanawake na wanawake wanakuwa wanaume. Wanawake ambao walionekana ni dhaifu ndio walikuwa hodari, ndio waliambatana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombee neema ya Mungu ikupatie wanawake ambao watakuwa pamoja na wewe, yaani watu ambao kimsingi wanaonekana dhaifu, lakini wakati wa taabu ndio watakunyanyua. Hawa wanawake wanasema, ni nani atakayetuondolea ili jiwe malangoni pa kaburi? Tani mbili hatuwezi tukazisukuma peke yetu, lazima tunahitaji mtu wa ziada aweze kutuondolea ili jiwe malangoni pa kaburi. Wanakuta wana changamoto. Mary Salome, ni kweli tumeamka mapema kama ambavyo inatupasa kuamka mapema ili tufanikiwe. Ni kweli tuna fedha, hata manukato tuliyatayarisha, tulifanya maandalio mapema kama ambavyo ilitupaswa. Ni kweli hatujaogopa, tumeamka, tumetembea gizani. Ni kweli, lakini tuna shida, hatuna mtu wa kutusaidia changamoto yetu. Kuna saa kwenye maisha unaweza ukafanya jitihada zote ukapatia, lakini inapofika wakati fulani unagundua kuna kitu kimepungua kwenye maisha yako, kuna kitu hauna mtu wa kukusaidia, kuna jambo hauna njia ya kutatua. Nikutie moyo, katika wakati kama huu, simama imara. Ni vizuri kujiuliza, lakini usikate tamaa. Ni vizuri kukaa na kutafakari, lakini usikate tamaa. Wanawake hawa wanasema, ni nani atakayetuondolea jiwe malangoni pa kaburi? Lakini wanawake hawa baada ya kusema hatuna mtu wa kutuondolea jiwe mahali pa kaburi, wanawake hawa kusema, Bwana Mary, tumekosea, turudi nyumbani, turudi nyumbani, turudi nyumbani. Wanawake hawa Biblia inasema baada ya kugundua wamekosea, bado waliendelea kusonga mbele. Bado waliendelea kusonga mbele. Nikutie moyo mpenzi, saa nyingine utafanya biashara haitatoboa, songa mbele, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Saa nyingine utaanzisha mahusiano, songa mbele. Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kuendelea. Kuna nguvu katika kuendelea. Biblia inasema nao walipoendelea, walipotazama walikuta jiwe limeondolewa, na sio tu kuondolewa, limeondolewa mbali malangoni pa kaburi. Halikuweza tena kubaki kwa kuwa waliendelea mbele. Saa nyingine utaomba na vitu havitokei, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Kuna vitu kwenye maisha havihitaji siku moja. Kuna vitu kwenye maisha havihitaji wakati mmoja. Kuna vitu kwenye maisha vinahitaji uwezo wa kuwa na uendelevu. Songa mbele. Saa nyingine hata utaweza kuanguka dhambini na kuanguka dhambini. Inuka. Biblia inasema mwenye haki ataanguka mara saba, atajikung'uta mavumbi na kuenda mbele. Usikate tamaa. Kuna watu wanajiaibishia mambo ya imani, anasema mbona Mungu hafanyi kazi? Kama kuomba nimeomba, kama sadaka nimetoa, kama dhabihu nimefanya, lakini mambo hayatokei. Songa mbele. Baba yangu mzazi, baba yangu aliniambia jambo moja. Alimfukuzia na kumchana mistari mama yangu miaka miwili. Mama anampiga jibu la no. Miaka mingapi? Miaka miwili. Tena wakati huo mzee alikuwa ananisimulia, walikuwa wanatuma barua. Barua yenyewe kufika tu ni miezi mitatu. Barua inafika imechorwa na maua na mistari imeandikwa. Mzee anapigwa no. Miaka miwili anafukuzia. Mtu ampendi hata kidogo, anaambiwa no. Nikumalizie kisa. Sasa nikumalizie kisa cha nini na huku unaniona niko hapa? Na nimekuambia ni baba yangu na mama yangu. Kuna nguvu katika kuendelea. Usikate tamaa. Biblia inasema alfajiri na mapema malaika walitumwa kwenda kuondoa lile jiwe malangoni pa kaburi. Yesu akawa hai. Swali la hao wanawake, wao walikuwa wanajiuliza tu, hawakuwa wanauliza kitu kingine, walikuwa wanauliza jiwe ni nani yaani shida yao ilikuwa ni jiwe. Ni nani atakayetuondolea jiwe? Biblia inasema hata walipotazama waliona jiwe halipo. Mungu na akupe neema ya kumtuma malaika wake yule ambaye kazi yake ni kuondoa mawe, kuondoa vikwazo, ili uwe na uwezo wa kufika kwenye hatima ya maisha yako, ili uwe na uwezo wa kufikia lengo, ili uingie kaburini. Haijalishi Yesu hayupo, haijalishi Yesu yupo, lakini ili uingie pale ambapo unataka kuingia. Walipoendelea walikuta jiwe liko mbali. Neema ya Yesu jioni ya leo na wakati wowote ambao unasikiliza ikupatie uwezo wa kuondoa magonjwa kama vikwazo, wa kuondoa dhiki kama vikwazo, wa kuondoa ufukara kama kikwazo, wa kuondoa msongo kama vikwazo, wa kuondoa matatizo yote kama vikwazo. Na Bwana atume malaika ambaye ataondoa viwe, hata mawe madogo madogo yaliyoko katika mioyo yetu ambayo yanatufanya tunakosa nafasi kubwa kubwa za maisha, yaweze kuondoka katika maisha yetu. Mawakili wa Mungu wazuri ni wale ambao hawakati tamaa. Kwako ondoa msamiati wa kukata tamaa. Niliwahi kuambia wale maaskari wale waliotoka kwa baba yako kwenda kwa mama yako wakati mimba yako inatungwa, wale milioni 200 ambao walikufa, wewe ukashinda ukaingia ndani, mimba ikatengenezwa. Wale jamaa wakikuona, kama wakipewa uhai, wakiona ulivyokata tamaa kwa tatizo dogo na ulikuwa una nguvu za kuwashinda, watasikitika sana. Nikutie moyo, wewe ni mshindi.
Wewe ni mshindi. Hakuna jambo lolote lile ambalo litapita kwenye maisha yako hauna uwezo wa kulishinda. Hakuna jambo lolote. Usikate tamaa. Songa mbele. Songa mbele. Hata ukikata tamaa, kunywa maji, anza upya. Kuna mwingine anaweza akawa amekata tamaa kabisa kiasi kwamba hata hana nguvu ya kuomba. Nguvu ya kuomba imeisha. Mwambie tu, Bwana wewe wajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wewe wajua. Songa mbele. Hakuna gumu la kumshinda Mungu. Hakuna gumu. Hakuna gumu la kumshinda Mungu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama wewe, simama tuimbe pamoja. Mungu wa, na usogee mbele tuombe. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Sogea mbele. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Nikwambie mpendwa, hakuna gumu la kumshinda Mungu. Haijalishi ni tani mbili. Sikia, kabla Yesu hajamfufua Lazaro, aliwaambia wanafunzi, mliondoe jiwe. Maana yake ni nini? Mambo yanayokuzidi, Mungu yuko tayari kunyanyua watu wa kukusaidia. Yupo tayari kunyanyua watu wa kunisaidia, hata wasipokuwako, hata wasipoonekana, yeye yuko tayari kutuma malaika maalum wa vita kuondoa mawe ambayo watu hawapo wa kukusaidia. Kwa hiyo kwa Mungu kuna option zote. Kuna kunyanyuliwa watu, na hata kama hakuna watu, hata kama watu wote watakuwa wasaliti, hata kama watu wote hawatakuonea huruma, Mungu mwenyewe atatuma malaika mbinguni, watakuja kwa ajili yako.
Leo ninaona malaika wengi hapa kwa ajili ya kila mmoja wetu, maana ninaona kabisa kuna mizigo ya watu ambayo imeshindwa hata kunyanyuliwa na watu, lakini Mungu ametuma malaika. Mungu ametuma malaika kwa ajili yako mama. Hata wewe ambaye unasikia, Mungu ametuma malaika kwa ajili yako. Bwana ajitwalie utukufu. Tuombe. Baba wa neema, tunakushukuru kwa sababu kisa hiki kimetufundisha ujasiri. Kisa hiki kimetufundisha kutokata tamaa. Kisa hiki kimetufundisha kuwa na uwezo wa kuendelea. Kuna mambo mengi yamemkwamisha yule dada, yule kaka, yule baba, yule mama. Kuna mawe mengi. Bwana, kwa kuwa nimeona malaika zako, tunaruhusu mbingu zifanye kazi kwa ajili yetu. Tuondolee mawe na utukufu wako uwe pamoja nasi. Kisiwepo kikwazo cha kufika katika hatima ya maisha yetu. Asante kwa sababu umeondoa mawe ya ugonjwa, umeondoa mawe ya kupitwa na muda, umeondoa mawe ya tabia za asili, umeondoa vikwazo tulivyo navyo, na utukufu wako uwe pamoja nasi. Watoto wako hawa wana shida mbalimbali, nami kwa utukufu wa jina lako ninaamuru kila changamoto ukapate kuiondoa Yesu. Ukawapatie ushindi asubuhi, ukawapatie ushindi mchana na ushindi jioni. Washindie kila nyanja za maisha yao yote. Walio dhambini wanyanyue tena. Walio na changamoto za maisha ya kila siku wainue tena. Walio na changamoto za familia kwa ujumla wanyanyue tena. Neema yako itutoshe na utukufu wako utufunike kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana ametubariki. Mungu na wabariki.